Kwa choo. Na hiyo kwa choo si ati utaenda naye peke yake, si mtaenda naye mmalizane, utaenda ukute mwingine tena hapo tu ndani, umwambie mimi kwa hivi na hivi, mlewe mlewe tena kwa choo mmalizane. Hadi nafika mahali watu wa mtaani wanakuzoea, wanajua ah, huu ni ule prostitute wa mtaani. Meza dawa zingine hapo, tukaenda round one, round ya pili, nikashindwa huyu naye achoki. Raundi ya tatu halalishi. Ai, mi nikamwambia acha nipumzike, acha nipumzike. Ati hapana, hakuna kupumzika. Nikamuuliza hakuna haja kupumzika, kwani tutakufia hapa? Ati hapana, ni hadi asubuhi, lazima za utano yangu nijue mahali imefanya nini. Nimeenda sawa. After every session alikuwa anameza hiyo dawa, every session anameza hiyo dawa. Sasa ikafika mahali sasa ushaichoka hata nikachoka, mi nikamwambia mimi sasa nimechoka. Ati hakuna, ikakuwa sasa ni ya by force. Hadi hatumii protection, ameacha kutumia protection. Sasa ni ya by force, anataka cha by force
From saa 6 mpaka 5 ni wewe na yeye.
mpaka 5. Yeah. Na hadi ilifika time sasa anaifanya raw, hataki kujua. Like anatumia nguvu, unapiga kelele nothing, ni kama yani hakuna kenye ina happen. Ikabidi amefanya by force, by force. Sasa ni kama ni vita, ni vita, ni vita. Mi nikachoka. Uzuri venye ilifika 5 kuelekea 6 achana na mimi. Na do you know huyu mtu alikuwa ananilipa pesa ngapi? 500, kanirushia kwa uso.
Karibu sana Masi.
Thank you.
My name is Kenyan PY. Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Diana.
Diana.
Natoka Kayole.
Oh, Diana from Kayole. Unaitwa Diana nani?
Naitwa Diana Anyango.
Anyango. Oh, wewe ni wa huko Kisumu. Ah, watu wa mnasemanga aje huko? Nasikianga watu tu wanasema Sianda. Hiyo ni nini?
Hayo ni matako.
Ah, ya. Okay, Diana, tutakuwa tunapiga na wewe story moja hapa tuweze kujua about your life, uweze kutuelimisha about maisha. Ah, karibu sana Diana.
Asante.
Utaanza kujitambulisha tu vizuri kwa majina, kisha utupe story yako.
Kwa majina naitwa Diana Anyango. Naishi Kayole, nimezaliwa Kayole, nimesomea Kayole, nimezaa Kayole. Mimi ni Mkayole.
Ai, umetoka Kayole, umezaliwa Kayole, umesoma Kayole, umezalia Kayole, umeolewa Kayole, wewe ni wa Kayole.
Asijaolewa. Mi ni wa Kayole, mi ni Mkayole funa.
Karibu Mkayole.
Asanti. Mimi nimezaliwa Kayole hapo Maria, hapo ndo mtaa. Nimeishi hapo, nimelelewa hapo, maisha imenipigia hapo. Mimi nimeanza kujua maisha nikiwa class 5.
Class 5 ndio umeanza kujua maisha. Ulijua aje maisha?
Mi nimeanza kujua maisha vile wazazi wangu waliachana, kila mtu akaenda njia yake. Babangu alienda njia yake, mamangu akaenda njia yake. So mimi ikakuwa nimebaki na mum. Sista zangu wawili ikabidi wameolewa, waliolewa age ya chini juu ya maisha. Sista yangu mbigi aliolewa akiwa na 20, mwingine akaenda kuolewa akiwa na 17. Mi nikabaki na mamangu juu mi ndo nilikuwa mdogo. By that time mamangu alikuwanga na hoteli Stadium na nilikuwanga nasomea shule ingine hapa inaitwa Joy Valley. Ilikuwa kama children's home. Ilikuwa shule ya kusaidia watu wenye wajiwezi, watu wenye yani wako chini kimaisha. So everything ilikuwanga free. We bora umebeba vitabu na kalamu uende usome. So that time tulikuwanga tunakula shule. Hiyo shule tulikuwanga tunakula kutoka breakfast hadi supper, unarudi home. Mamangu alikuwanga job. Ikafika time hizi mambo tu za biashara pia zinakuwanga na mambo zao, mauwivu.
Sijui ni mtu aliokota mguu ya mum huko kwa job, ikakuwa mguu yake haiko sawa, mguu yake ilikuja ikaoza.
Haya, kuokota mguu unamaanisha nini?
Hizi mauchawi, sijui aliokotwa mguu kitu kama hiyo, sijui mtu alifanya tu ukarabati na miguu yake, ikakuwa hawezi tembea, ikakuwa mama ikakuwa sasa amelala, sasa atoki, ikabidi niache shule na hiyo class 5. Juu sister zangu pia walijipea njia zao, hatuna mtu wa kutusaidia. Babangu hatujui ako wapi. Ikabidi tufanye nini? Tumekubali maisha. Mamangu hawezi amka, hawezi tembea, analia kama mtoto. Mi ndio mtoto, lakini sasa yeye ndiye anakaa mtoto. Juu mguu ilikuwa inatoa damu na maira tu.
Mai?
Maira hizi hizi vitu mbaya mbaya. Sasa ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo, ikakuwa mimi hadi naenda na hustle na naenda kuchongea mama waru kwa chipo, unafanya fanya tu job kidogo unalipwa 30 bob. But hiyo time bedhe kulikuwanga hadi na mafuta ya kobole, kulikuwanga na mafuta ya kupika ya kobole. Sasa hii 30 unapata unabuy mafuta na utabuy bado painkiller ya mama, unaona? So mi ndo nilikuwa tu natafuta. Ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo tu ni ma struggle hapa kule. Ikakuwa siku moja mamangu alikuwanga amelipa rent miezi 2 ikifuatana. Ikakuwa siku moja rent ime expire, caretaker amekuja, tumekaa tena miezi ingine 2 hatujalipa. Akatufukuza usiku na mvua inanyesha, na mamangu ni mgonjwa, mguu haiendi, ni mimi amenishikilia. Akafunga mlango akasema kama haiwezi tuhame. Sasa tukamwambia watu afunge tu hiyo mlango juu hata tukihama tutaenda wapi? Hakuna mahali ikakuwa sasa hatuna mahali pa kuenda, ikabidi tulale kwa mlango. Mom akalala hapo hivi straight. Sijui kama ushaona hizo plot zenye za mabati zimeangaliana hivi, so mlango ni kidogo. Ikabidi mama analala hapo, ikabidi tulale hapo. Lakini sasa kulikuwanga hiyo siku ni kama Mungu pia alikuwa na sisi. Kulikuwa na madam fulani alikuwa jirani hapo, hakuwanga ameolewa, alikuwanga mkorino tu hivi. Alikuwanga ametoka job. Toka job akatuona hapo kwa mlango. Akatuuliza mbona mmekaa hapa? Akamuelezea, akatuambia twende kwangu. Juu nyumba ilikuwanga ndogo sana, hatungelala sisi wote. Ilibidi mmoja afanye nini? Asimame. Ikabidi mama amelala, mimi nisimame. Juu sasa yeye ndio mgonjwa, itabidi nimuone huru. Tukalala, ikafika asubuhi tukatoka. Mama akaniambia twende kwa sister yake. Sister yake mbigi alikuwa anaishi hapa nini? Anaishi hapa Kioi. Hapo tu Dhawa hapo chini. Alikuwanga na doo hiyo time. Sister yake anaishi hadi self. Tumeenda huko, sister yake kwanza ameona hiyo mguu. Ashaanza zile za madharau. Sijui kama ushaona hiyo face, inaitwa face expression ama ndio nini ya mtu tu hakutaki.
First expression.
Hiyo tu. Sasa tumeingia, mamangu anamwambia nyumba yetu imefungwa nini nini. Sisi siku ya kwanza anatukubalia tunalala, siku ya pili, siku ya tatu, wiki inaisha. Anatuambiaje? Washaanza madharau. Alikuwa na msichana wake mbigi. Si mama mnanuka sijui nini. Ushaona mmeenda kwa nyumba smart lakini mnalala kwa floor. Mnalalishwa kwa floor. Sistako damu moja anakulalisha kwa floor na mtoi wako. Mnanuka sijui nini, wakipika chakula hawawapei. Si tukakaa tu hapo, kafika time hadi sasa wanatoka asubuhi. Akitoka asubuhi anatoka na sisi tutamuibia.
Anawafungia nje.
Alikuwa anatoka 6:30 akienda Wira. Hiyo 6:30 Tutatoka hiyo 6:30 tutembee, tuzunguke. Ushaizunguka hadi unasikia umechoka, hadi nafika mahali inabidi tunaenda hoteli tunaomba hadi chakula, unaona, juu pia yeye ni mgonjwa. Sasa tukatembeanga hivyo siku mbili. Siku ya tatu mamangu akaniambiaje, hatutateseka hivi, we turudi hapo kwa hiyo ploti tuongeleshe caretaker. Naye Mungu ni nani? Tunafika hivi, sistangu mbigi mwenye aliendanga Kamarika alikuwanga ametutafuta. Si akakuja kwanza, anaona mguu ya mama, anasema we, analia, anastuka tu, analia. Hiyo time mtu wake alikuwanga amempea doo, akamwambia hii 35 chukua, utaingiza nayo mtoi chuo, mtoi afanye nini, mtoi asome. Sistangu hakuingiza mtoi wake chuo, alichukua hiyo do akalipia mam rent miezi tena mbili, tukaingia kwa nyumba. Na hiyo siku alikuwa amekuja amepiga shopping, amebuy sukari, unga, mafuta hizo, hadi hakukaa, alishtuka juu ya ile mguu, hakukaa, akatoka akarudi kwake. Sa hiyo wiki tu Sunday kukakuwa Friday, kukakuwa kuna hizi macrusade. Unajua hizi macrusade za mapasta wa Nigeria hawa walikuwa wamekujanga hapo Imara. Sasa si ni ile mnaenda crusade, mnaenda crusade. Besti yangu akaniambia, bado hapo ni mimi ni mdogo, ananiambia hii church watu wanabebwa na gari na ni free, watu wanaenda. Sasa Saturday hiyo mchana tukaenda crusade. Kwenda crusade tunaona ile yenye unaonanga watu wanaombewa wanaona, vipofu wanaona, watu wanatembea. Ai, na mimi nikasemaje, sasa niende nichukue mamangu nimpeleke hapo, maybe anaweza ombewa afanye nini apone. Si mimi nikaenda nikachukua mamangu tu pole pole tu mimi na yeye tukakuja hapo kwa hiyo crusade. Kuja kwa hiyo crusade, si anamuombea huyo pasta, anamwambiaje, si ni saa tu, namwambia kesho usikose kukuja kwa kanisa. Alikuwa mnaija naongea English. Kesho si tukarauka tu mapema tukaenda hiyo church. Kwenda hiyo church nini tena kaitwa hapo mbele. Sasa wale Wasamaria wema wakamwonea huruma, ile ameombewa sijui ni kufaint, alifaint. Ambulance ikaitwa. Penye ambulance iliitwa, si anapelekwa Kenyatta. Pelekwa Kenyatta, we jua huyu pasta huyu alisimamia kila kitu, bills na everything, alilipa kila kitu,
Mungu ambariki sana.
alilipa everything, kulipa everything, ama akapewa madawa na nini na nini, azina alikuwa tu anamwangalia, akamwambia usiwahi teseka kama niko hapa. Alikuwanga at least anatufanyia tu shopping nini, anatupea, unaona. Na tulikuwa tunaenda church tena, sijui nini ilikujanga ika happen, hiyo church ikakuja tu ikapotea, ikafungwa hivyo, ikapoteanga. So tena uzuri, hata kama church ilipotea, lakini mama alikuwa sawa, alikuwa sawa, alipona.
Alipona kabisa, akaanza kutembea vizuri.
Alifanya kila kitu hiyo pastor. Mama akaniambia hata kama ameenda ina shida, si tuko sasa mguu iko sawa. Nikamwambia mguu iko sawa. Sasa sistangu wa 17 aliolewanga tu huku Kayole na mtu wake. Mtu wake akakuwa mgonjwa, mtu wake akadedi, bwanake akadedi, akamwacha na mtoi moja na mimba. Sasa tena unaona maisha tena imeturudisha wapi? Imeturudisha nyuma. Ni tuchange bwanake azikwe tena turudi. Si akazikwa tukarudi. Kurudi mama akaona hakuna venye huyu atajisaidia na ako na mimba na mtoi. Akamwambia nini? Kwa vitu zako tutaishi pamoja, tutaishi pamoja sisi wote. Si tunakuja tunaishi pamoja. Mama anasema ana hustle huku, sistangu pia na hiyo mimba tu yeye anaendanga hustle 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 hadi akazaa. Sasa ikakuwa ni mimi nabakingi na mtoi, mama na hao wanaenda hustle.
Na huyu mtoi mwingine. Ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo. Ikafika mahali mama akasema ai, sister yake mwingine akamuita Nakuru. Akamwambia we kuja Nakuru jaribu maisha huku na huko Baringo. Mama anaenda na hiyo siku akatuambia acha mimi pia niende nijaribu huko, nikipata kitu kidogo ndakuwa nafanya nini, natuma mnakula at least. Sasa akamwambia sasa acha sisi tubaki huko, hata pia situjue venye kutaenda. Basi tukakaa na sistangu hapo hapo. Mi nimekaa, nilifika class 8 hapo tu ndio ilikuwa mwisho. Fika class 8 nikakaa nikakaa nikakaa, bado tunaishi na sistangu. Ikabidi sasa juu hata pia mimi siwezi kaa na yeye ananitafutia, nabidi pia mi nifanye nini, nitoke. Pia mi nilikuwa naenda tunapiga hustle za kawaida hapo hapo, bado sijaanza kuenda hizi kazi mbaya mbaya.
So hizo hustle za kawaida ulikuwa unapiga ni kama gani?
Hapo nilikuwanga naenda naoshea mtu manguo, naoshea mtu vyombo, hizi tu za kawaida kawaida tu, unaona. Unalipwa so 200, mtu akitaka usaidizi unaenda. Nikafanya tu hivyo hadi nikafika age ya 18. Vile nilifikanga age ya 18 nikakutananga na boy. Tukakutana tu tukapendana, ile tu tukapendana. Mimi sasa juu sijai kuwa na mtu ile tumependana, nilimpenda sana. Sasa hadi ikabidi nimejipeana kwake. Na hiyo siku ya kwanza nimejipeana kwake, ndio hiyo siku ni siku ya kwanza ya kulala na mwanaume. Na hiyo siku ndo nikapatanga mimba tu, na hiyo siku ya kwanza. Sasa hapo mimi sikuwa najua. Tukaendeleanga tu kuongea after tumedoze pamoja, tunaongea tunaongea, mapenzi bado iko. Nikakaa miezi 2 sioni period. Ikabidi nipime sasa. Sikupima napata niko na mimba. Nikamwambia mi niko na boy aliniruka. Akasema mimba si yangu. Hiyo mimba wewe unajua pale ulitoa hiyo mimba. Nikamuuliza unajuaje pale nilitoa hiyo mimba na hadi ukidozi na mimi uliniuliza kama mimi ni vajo. Yai, wewe hiyo mimba unajua mahali ulitoa? Boy alikuwa amekuja huku kutembelea tu relative wake. Sasa alikuwa anaishi Mlolongo, yeye anaishi Mlolongo. Ikabidi tu sasa nikijikubali. Hivyo venye tuliongea tu hiyo siku, na hiyo siku akazima simu. Akasijui ni line alitupa ama ni nini ilifanyika. Hivyo tu. Mi ikabidi sasa nijue venye ndafanya na maisha yangu. Hapo tukianzaanza alikuwanga amenibaia tenje ya neon. Kuna time hizi neon zilitokeanga.
Neon kika.
Hizo. Alikuwa amenibaia hiyo tenje. Mimi nikamwambia best yangu mimi niko na mimba. Best yangu akaniuliza uko na do? Nikamuuliza mimi sina do. Nikamuuliza do ni ya nini? Si utaenda utende utoe. Mimi nikamwambia mimi siwezi toa mi. Nikamwambia mimi sina do. Sina hiyo do. Lakini niko na hii tenje. Tunaweza uza nipate do. Nifanye nini? Nitoe hii mimba. Juu mimi saa hii yenyewe venye kwetu hata tuko siwezi zaa, siwezi lea mtoi, unaona? Akaniambia yenyewe maisha ilikuwa tu ya shida shida, unaona? Si tunatoka hiyo siku naenda kuuza tenje. Naambiwa ati tenje ni dhao. Though ilikuwanga kubwa kidogo, si utu tudogo, hizi tu neon tudogo, ilikuwa ile kubwa. So bwana anatuambia, hii tenje maybe na dhao juu ni neon, si ati ni tenje ingine kali. Mimi nikamwambia best yangu, ai, acha tuachane nayo, siwezi uza hii tenje, acha tu ikae. Akaniambia, sawa, wewe sawa, wewe jua venye utatafuta. Jua hii masaa hadi sijaambia sistangu niko na mimba. Sijaambia mtu yoyote niko na mimba. Hadi mtu naishi na yeye, lakini yeye alikuwa ashaona juu hiyo ya kulalalala ovyo ovyo. Juu sasa kwa ile harakati ya kuogopa ikabidi nimeenda nimeambia jirani aje. Mimi niko na mimba lakini sijui venye ndaambia sistangu. Juu nikimwambia sijui reaction aje.
Na mama yako Mama yako hiyo time alikuwa wapi?
Reaction yake. Mamangu alikuwa Nax. Mamangu alikuwa shatuacha, yeye alienda. Reaction yake sijui itakuwa gani. Anaenda anaambia sistangu, sistangu anamwambia mimi nilikuwa nishaona hata kabla yeye mwenyewe aniambie. So mi hata hakuna kenye naweza fanya. So siku moja tu asubuhi sistangu akaniambiaje, "Wewe sasa umeamuaje na maisha yako?" Mi nikamwonyesha mimi nataka kutoa hii mimba. Akaniambia mi siwezi kusupport kufanya kitu kama hiyo juu si kitu poa, unaona? Siwezi kusupport. Wewe fanya aje, utazaa huyo mtoi, lakini mtoi akishakam jua lazima utoke huku nje ufanye nini? Utafute pesa. Nikamwambia haina shida. Mimi nikakaa tu nikazaa mtoi. Kuzaa mtoi ile mmekosa hadi chakula hadi nini hadi nini.
So hii time ukiwa na ball, sister yako ndo alikuwa na provide?
E, yeye ndiye alikuwa anang'ang'ana na provide. Lakini hata hapo bado ilikuwa inabidi saa zingine namfuata wera. Juu pia alikuwa anaendanga hizo job za usiku. Unaona? Juu sasa hii Kenya pia kuna time hata hakuna job. Hakuna mtu anaweza kuandika job.
Job za usiku gani?
Job za usiku ni hizi za klabu. Maybe napata mtu amemuita. Hadi hiyo time niko na ball but nilikuwa nakunywa pombe. Like umekuwa hata sasa umechanganyikiwa. Ushaiachia tu Mungu maisha. Ambia Mungu mi pale utanieka we nieke. So tulikuwa tunaenda hadi nikazaa. Kakuwa maisha sasa hata ni ngumu. Juu uzuri hiyo time Linda Mama ilikuwa. Watu walikuwa wanazaa na Linda Mama 2020. Si nikazaa, ikabidi hadi niache ku breastfeed mtoto juu hakuna food. Hakuna anything. Mtoto ananyonya zero. Ikabidi sasa nampea maziwa hizi za kupima, nikipata siku yenye nimepata do nampea hii ya packet. Nikamlea tu hivyo, nikamlea hivyo, nikamlea hivyo hadi amegrow. Sasa venye alifika mwaka ikabidi sasa juu pia singeenda hizo kazi za hizo za usiku na nanyonye, na niko na mtoto, mtoto wangu angepata kuna hizi belief wanasemanga ukiendaenda na watu mtoto anakonda anaweza dedi. So venye alifika mwaka moja ndo nikaanza kwenda wera. Na wera niliambiwa na beste yangu tu bado. Akaniambia kuna wera, mi ndakupeleka wera. Nikamuuliza ni wera gani? Akaniambia wewe usijali. Wewe by 6 kwa umejipanga tuende wapi? Tuende job. Nikamwambia haina noma. Na akaniambia usivae nini, usivae longi. Vaa dress fupi.
Ama skirt.
Vaa tu vi sexy. Nikamwambia haina shida. Na nikamuuliza ni wera gani? Najua pia hataki kuniambia. Akaniambia wewe jua ni wera lakini utaanguki, utapata do poa. Si tuka hiyo siku tu mimi nikamfuata tukaenda, nikamwambia sistangu mimi naenda pia mimi naenda wera ya klabu, sikumwambia ni wera, sijui ni wera gani, naenda wera ya klabu nimepata, acha niende nifa. Akaniambia sawa. Kwenda huko siku ya kwanza si nimeenda tumesimama. Kufika huko nikaona ni hiyo wera ya kujiuza. Ningeduna nataka do. Nikabidi nijiingize tu kwa katikati.
Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Kwanza ukienda mlienda sehemu gani? Na ulijuaje ni wera ya kujiuza?
Venye tulienda ni huku tu Kayole, inaitwa hapo Nyamavila. Ni hapo Nyamavila ndo tulienda. Na hapo obvious, hapo jina ya hapo ukisikia tu mnaenda hapo unajua ni nini unaenda kufanya. Jina tu itakwambia ni nini unaenda kufanya, unaona? So tulikuwanga tunaenda kutega hapo hivyo usiku. So hiyo siku nimeenda kufika hivi ikakuwa nimepata customer. Na customer wangu akanipiga mia ngapi? 500. Pesa sijaifanyia kazi for 30 minutes nikapata. Unaona?
Sasa nikapata hiyo 500, nikaambia best yangu juu niko na ile excitement, sijaipata hiyo 500 na hiyo dakika kidogo, unaona. Nikaambia best yangu, mi naenda nyumbani, mi nimeshapata hii 500, mi najitoa. Ati hapana, wewe usijitoe, wewe fanya nini, wewe tulia, bado utapata zaidi ya hiyo. Nikamwambia mi naenda. Ati hapana, usiende, wewe tulia. Si nikatulia, kutulia tena nikapata customer wa mia ngapi? 300. Ikaenda hivyo ikaenda hivyo, kufika asubuhi nilikuwa na 1500 kwa mfuko.
So kwa hiyo siku ya kwanza ulilala na watu wangapi?
Kwa hiyo siku ya kwanza walikuwa watu wanne.
Watu wanne.
Nikapata hiyo 1500. When nilipata hiyo 1500 yangu nilifurahi by the way, nikaenda home nikafanya shopping ya unga, sukari, nikampea sister yangu mia ngapi? 300. Nikamwambia hii do wewe jua venye utafanya na ndio hizi shopping. Sister yangu akashtuka, akaniambia job gani ya klabu mtu analipwa 1500 siku moja, usiku tu moja? Nikamwambia wewe usijali. Akaniambia sawa. Nikakuwa naenda tu, naenda hiyo kazi, naenda hiyo kazi, naenda hiyo kazi. Kakuwa siku moja nimeenda hiyo kazi. Sasa hiyo ilikuwa sijui tuseme hiyo ndio ilikuwa siku yangu mbaya. Nimeenda hiyo kazi kama kawaida, tumesimama, gari ikakuja, gari safi, gari smart. Ikakuwa ni mimi ananiita kuja. Mimi nikaenda nikauliza best yangu, we hizi form za magari we unapenda? Akaniambia we fanya nini, we enda, hii ni dopo, hii ni dopo. Akaniambia. Sasa mimi nikaenda, nikaingia, tukaenda. Akaniuliza usiku moja ni pesa ngapi? Nikamwambia siku moja ni thao ngapi? Ni thao 5. Akaniambia sawa, siku moja ni thao 5 eh. Ni sawa, wewe fanya aje, tuende. Si tukaenda, kwenda tu lodging direct. Tulienda wapi? Tulienda kwa klabu kunywa, tukakunywa like drinks, but mi sikuwa na kunywa juu ile simtrust, huwezi kunywa tu ulewe mtu huwa hujui. Tukakunywa, tukatoka hapo tukaenda. Tulitoka hapo kitu saa 5 juu ilikuwa mapema nikipatana yeye. Tukatoka tukaenda, tukatoka kwa bar tukaenda kwa lodging. Kwenda kwa lodging, I think lodging alikuwa anajulikana huyu msee, kuna tu venye amezoea kuenda hapo. Akatumana food, food ikaletwa na akatumana tena drinks zingine. So kenye ilifanya nistuke ni mbona huyu waitress wa lojo anafunga nini na nje, mlango na nje. Sikujua anafunga mlango na nje, nilikuja kujua kesho yake, but nilisikia akishika mlango. Huyu mtu amefunga mlango juu na chini. Nikamuuliza mbona huyu anashikashika mlango nikaa anafunga na kifuli? Akaniambia hapana, hafungi na kifuli, maybe tu kuna kitu anaangalia. Nikamwambia sawa. Alafu hiyo lojo ilikuwa mahali tu congested design, hata ukipiga nduru hakuna mtu atakusikia. Na dirisha ni utu tudogo tunakaa hii nini. Si tukaenda tukakula tukakunywa hizo drinks. Nikamuuliza ulibuy protection? Akaniambia protection niko nazo na ni lazima. Tukafanya, akameza dawa zingine hapo, tukaenda round 1, round ya pili. Nikashindwa huyu naye achoki. Round ya tatu halalishi. Ai, mimi nikamwambia acha nipumzike, acha nipumzike. Ati hapana, hakuna kupumzika. Nikamuuliza hakuna haja kupumzika, kwani tutakufia hapa? Ati hapana, ni hadi asubuhi.
Lazima za utano yangu nijue mahali imefanya nini, imeenda. Nikamwambia oh, sawa. After every session alikuwa anameza hiyo dawa, every session anameza hiyo dawa. Sasa ikafika mahali sasa ushaichoka, hata nikachoka mi, nikamwambia mimi sasa nimechoka, ati hakuna. Ikakuwa sasa ni ya by force, hadi atumii protection, ameacha kutumia protection, sasa ni ya by force, anataka cha by force. Ikabidi amefanya by force, by force. Sasa ni kama ni vita, ni vita, ni vita. Mi nikachoka. Uzuri venye ilifika 5 kuelekea 6 kachana na mimi. Na do you know huyo mtu alikuwa ananilipa pesa ngapi? 500, kanirushia kwa uso, akaenda.
So mliingia kwa room saa ngapi?
Kwa room tulitoka huko klabu kitu saa 5:30. Kwa room tulikuwa tunafika by saa 6 hapo.
From saa 6 Mpaka 5.
mpaka 5. Yeah.
Ni wewe na yeye.
Na hadi ilifika time sasa anaifanya roho, hataki kujua. Like anatumia nguvu, unapiga kelele nothing. Ni kama yani hakuna kenye ina happen. Ikakuwa hivyo, venye sisi ilifika akanitupia hiyo pesa kwa uso. Ule madam akafungua mlango, ndo nikasikia kufungua mlango. Venye alifungua mlango, huyo mzae akatoka. Ushaiona mtu mwenye ako na roho ya shetani, mama mwenzako hata akuonei huruma. Ati anakuangalia tu ni kama we toka hapa, si mmemaliza we. So kwa akili yangu nikajua hii ni kitu huyu msee anafanyanga hapa every time. Nikang'ang'ana tu, nikafanya nini, nikatoka. Ilikuwa Doni Lojo na mimi naishi Maria. Kutoka Doni hadi Maria ni 20. Si mimi huyo nikapanda gari nikabaki na 480. 480 nikaambia sister yangu, nikafika. Kwanza matembezi yangu tu ndio ilionyesha sister yangu huyu hayuko nini, hadi nalia. Akaniuliza nini siongei. Sikabidi ameenda kuita yule best yangu mwenye tunaingianga naye mboka. Akamuuliza, akaniuliza kwani huyu msee mlienda naye rada ilikuwa gani juu unalia? Si mimi nikaeleza story, hata hatukukaa hiyo masaa sister yangu kunitoa, kaenda Kanjo. Kanjo nikaambiwa juu mlilala naye roho hauwezi jua kuna ugonjwa gani, chukua hizi prep, fanye nini, umeze for a month, na after a month urudi hapa tufanye nini, tukupime tuone kama maybe ulicontact ugonjwa yoyo. Wakanipea hizo prep, wakanipea dawa za infection. Si mimi nikaenda nikameza hizo dawa, nikarudi huko after mwezi. Mungu ni mwema, sikupatikana na ugonjwa. Kuanzia hapo mimi nikaonyesha best yangu sasa, mimi hizo za kuenda huko mimi sitaki. Kenye juu yani hiyo experience niliona ni kama nilikuwa naenda kudedi. Nikaambia best yangu mimi ndakuwa nakulia hizo za mtaani tu. Sikakuwa tu mimi nakulia hizo za mtaani na mavijana, nipeo 200 mimi
So ukaanza kujiuza saa mtaani.
Sa mtaani.
Sa ulikuwa unafanya aje?
Si mtaani sasa ni ile umeingia hii klabu ya mtaani, umepatana na mtu mnalewa, mnalewa, mkishalewa mwambie utatoa mangapi? Si anakupea 200 wewe unaenda. Si ni hivyo? Hata mnafanyia kwa choo, si lazima lodge. Kwa choo.
Kwa choo. Kuna yenye ushai happen ukafanya kwa choo? Hebu tueleze.
Most of the time.
Hebu tuelezee kulienda aje hadi mnajipata kwa choo?
Juu unapata yani maisha inakuweka hadi unajipata unalala na watu wenye hata hufai kulala nao, unaona? Life inakufikisha hapo. Sasa ikakuwa nalala tuna uko kwa klabu juu hauwezi enda na huyu msee, hauwezi, hauna nyumba ya kumpeleka, inakuwa ni kwa choo. Na hiyo kwa choo si ati utaenda naye peke yake, si mtaenda naye mmalizane, utaenda ukute mwingine tena hapo tu ndani, umwambie mimi kwa hivi na hivi Mlewe mlewe tena kwa choo mmalizane. Hadi nafika mahali watu wa mtaani wanakuzoea, wanajua ah, huyu ni ule prostitute wa mtaani tu, unaona? Eh. Sasa kwa hivyo kwa choo saa zingine mtaani maboi mna nini, maboi wanakuambia ai, si we sahii tunajua we ni waka, we ni wa hiyo wera, we twende unipe zangu haraka haraka tumalizane, ama hata uko chini. Ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo. Mi sasa nikakuwa nimezoea.
Nikurudishe nyuma kidogo. Ni challenges gani ulikuwa unapitia sasa ukifanya hii wera hapa mtaani?
Challenges ni mob juu watu wa kuongea, wamama. Sasa si unajua tu wamama kuna wamama wenye wanajifanyanga perfect, ni kama hawa hawakuzaa wasichana ama hao maisha ijai au maisha iwezi wafikisha hapo, unaona hivyo. Sasa ni ile unapita cheki aka kamalaya, mavijana ona aka kamalaya au tumemzoea, hadi inakuja unafanya nini, unazoea maisha, unaona yani ni kama hiyo malaya ni kama mtu akikwambia mjinga wewe, hivyo tu, na maisha inasonga. Ikakuwa hivyo, ikakuwa hivyo. Siku moja tu nimekaa tu kwa nyumba tu hivi, simu inaingia ni namba. Nashindwa huyu ni nani? Kushika ni baba mtoto. Na tangu aniache hakuwahi piga simu, tangu aniache na mimba. Ati halo, ambia halo, ni nani? Ati ni baba mtoi. Nikamuuliza baba mtoi mgani? Ati si baba mtoi wako. Nikamuuliza unataka nini? Ati mi nataka tuongee. Nikamwambia hakuna venye mi na wewe tunaweza ongea, naongea hiyo siku zote, sahii umerudi, mtoi anaenda kuingia mwaka 2 ndiye anarudi.
After 2 years ndo anaamua kutafute.
Yeye ananitafuta. Nikamwambia unataka nini? Juu ya kushika simu zake siku 2, akipiga tu akituma ma message naziangalia. Hiyo siku ingine sister yangu akaniambia aje, we shika simu, huwezi jua ni nini anataka kukuambia. Mimi nikashika nikasikiza sister yangu juu ni mbigi bado, sasa nimsikize. Mimi nikamsikiza sister yangu akaniambia, we msikize usikie venye atakwambia. Hiyo siku nimemsikiza, akaniambia mimi nataka tupatane, hata mtu yeye ajue kwao. Nikamwambia sawa. Si akanitumia 500. Akaniambia nataka kesho ufanye nini, utokee. Nikamwambia ina shida. Ukifika Cabanas, alikuwa anaishi Mlolongo. Ukifika Cabanas nitakuwa hapo nifanye nini? Niwapik. Si kesho mimi nikaamka nikafanya wawa nikaenda. Kufika hapo hivyo Cabanas napatana na yeye. Anafurahi, alifurahi kutuona. Kabeba mtoto wake tukaenda. Tukaenda kwao. Kwenda kwao hiyo siku mama yake anamuulizanga, huyu ni nani na huyu mtoto ni? Anaambia mama yake, huyu mtoto ni, huyu ni mtoi wangu na huyu ni mwenye nilizaa na yeye. Ati na mbona hujai tuambia? Ati ndio hii nimewaletea. Wazazi wakukubali kwanza. Akasema lazima tufanye kimila za Waluya. Ai, nikasema haina noma. Juu pia mimi najua mtoi ni wake, nikasema haina shida. Si wakafanya hizo vitu zao, wakakuja wakaniambia mtoi ni wetu, haina shida. So,
Sasa hiyo mila ya Kiluya ni nini walifanya?
sijui ati wanaosha mtoto asubuhi mapema, asubuhi to 5 hapo. Kuna tu vitu walifanya hizo zao. Sasa ikakuwa naendanga home nikirudi kwa mtu wangu, unaona? Naenda nikirudi, tunaenda kutembea hata mara 3 kwa wiki, hata mara 2, tunaenda tukirudi. Sawa. Sikafika mahali akaniambia, ai, mi sasa hiyo ya kwenda na kurudi imenicho, mi nataka ukuje tuishi. Nikamwambia, ah, lazima hata nibonge na sister yangu kwanza nijue ataniambia nini, unaona? Si mimi nikabonga na sister yangu, sister yangu akaniambia, juu yenyewe hata si maisha imetukalia hapa, pia wewe enda ujaribu na mtoi wako, unaona? Si Hiyo siku akakuja akatubeba na manguo kesho yake, tukaenda tukaanza kuishi. Tukianza kuishi maisha ilikuwa tu poa. Tukaishi tukaishi, ikafika mahali sasa mzazi ndiye anakuja katikati yetu. Juu yani unajua at first kijana alikuwanga anapata do, akipata do anapeleka kwao, anafanya shopping kwao nini nini. Na sasa juu tulikuja na tuko na nyumba yetu, lazima ashughulike wapi, shughuli.
Okay.
Sasa ikakuwa ni vita vita, huyo mama anatupiga vita vita. Mtu wangu dakika mchana ananionyesha aje, we tuhame kwa hii ploti tuachie mama. Juu ploti ilikuwa yao by the way, ilikuwa ya mabati. So tulikuwa tumepewa nyumba hapo. Akaniambia we tutafute nyumba tuhame, tuende tufanye nini, tuishi kivyetu, yeye aishi kivyake. Of which sikuwa najua kwenda kuishi kivyetu sasa ndio ilikuwa worse. Kwenda kuishi kivyetu, tumekaa miezi mbili tatu. Ai, baba mtoto si ashaanza kushikana na mabeshte huko. Wanamdanganya, mademu, pesa hakai nayo. Pesa yenye anakaa nayo ni ya kulipa rent peke yake, chakula hakuna, na mko na mtoi, vita ni daily, unagongwa, unagongwa. He, mi ikafika mahali nikamwambia mi naenda nini, mimi nimechoka, mi acha tu nirudi kwetu niendelee maisha ya kwetu. Akanisuka. Siku fulani akaniambia hapana usiende, mi nimechange, nitakuwa mpoa, sijui nini nini. Nikamwambia haina noma. Si pia mi nikakaa juu bado nampenda, inabidi nikae. Si sasa tumekaa, nikaangukia job huko. Nikaanza kufanya job, job, job. Sasa aliona nafanya job, hataki kufanya majukumu zake. Unaona? Tena bado inakuwa ni vita. Ananiambia huko ukienda unapatana na wanaume, huko ukienda sijui nini, mani mastori tu mingi. Ikabidi sasa nimechukua mtoi wangu nimpeleke kwa sistangu aishi huko, juu mi pia sikuwa napenda mtoi wangu akiona hizi violence, unaona? Maybe siku moja kwa maisha ingemsumbua akili, kwa akili. He, sikakuwa tumebaki wawili, kubaki wawili kwa hii nyumba sasa ni vita daily, vita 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 vita. Siku moja mi nikachoka, mi nikachukua, hiyo siku alinigonga vibaya, nikakasirika, nilichoma nguo zake, nikachoma kila kitu. Nikabeba,
Ukaamua uchome kila kitu yake juu ya hasira.
nilichoma, eh.
Kwani alikuwa amekupiga aje?
Alikuwa amenipiga vibaya. Design uso imefura, imefura. Na ujue, si kupenda kwangu ati niko hapo, ni shida. Ai, hiyo siku, ameenda kazi hivi, mi nikaamka, nikachoma hadi makofia zake, kila kitu, maviatu, manini, manini. Nikapanda gari, nikarudi kwetu.
Ukaacha ukiwa umechoma kila kitu na ukakuja home.
Kila kitu na nikarudi home.
Eh?
Nilirudi home akanipigia. Akaniambia umenifanyia hivyo, si ndio? Utajua hujui, nitakuja huko. Nikamwambia si ukuje. Juu hawezi kuja Kayole na huku si kwao, anajua atagongwa, hawezi kuja huku. Ikabidi tumeachananga hivyo tu. Mi sasa tena maisha sasa tena nikifikiria, tena nataka kuanza kurudi ile wera, nachoka akili, unaona? Mi nikakuwa tu nimekaa kaa. Nafanya tu mara moja moja.
Oh, bado ukamurudi kwa ile job yako.
Eh, sasa huwezi kaa tu kwa wenyewe hivyo hivyo tu pia. Unaona, lazima uprovide. Mtoi wangu pia anahitaji kuvaa, anahitaji nini, anahitaji nini. Inabidi sasa nirudi mara moja moja at least. Nikipatana na huyo mtaani pia tunasonga naye. Ndio kukaa kaa, dem fulani beshte yangu ananiambia, usikii kuna job za Qatar na Dubai, ati watu wanaenda Dubai. Nikamuuliza, wewe ushaisikia wapi watu wanaenda Qatar na Dubai bila pesa?
Kidogo